Gilly Bonny Online TV.
Jina naitwa Amina Ismaili, ni muhanga katika walioingiliwa na Panya Road. Nakumbuka ilikuwa muda wa saa 10 kwenda saa 11 tukaanza kusikia zogo nje. Tuliposikia zogo nje tukahisi kwamba kuna watu wanapigana. Ikabidi mdogo wangu aamke kwenda kugusa mlango. Alivyotoka alikuwa hajui kama mlango umeshavunjwa. Kwa mimi nilivyotoka nikaenda nikashikilia ule mlango bila kujua kama mlango umeshavunjwa kwangu na jirani yangu. Kwa hiyo baada ya muda ndo nikaja nikagundua kama mlango umevunjwa. Kwa wakati mimi nashikilia mlango kama nimewapa usalama waliokuwepo ndani. Mdogo wangu akachukua simu akaficha na mwanangu akaingia chini ya kitanda akajificha baada ya kuona mapanga. Basi akaingia mmoja mwenye panga akawa anataka simu huku akiwa anatutukana. Nikamwambia hata usijali, kama unataka simu tu simu ni hii hapa. Kwa sababu wale ukishasikia kwamba wameingia sehemu hawana usalama, uwape kitu au usiwape, lakini lazima watakuzuru. Basi wakachukua simu, akatoka mwingine akaingia tena akasema tugaie hela. Tukamwambia hapana, sina simu, sina hela. Mwenzako ameshachukua simu. Wakatoka nje. Walivyotoka nje tulikuwa hatujui kama mwenzetu naye ameshavamiwa, chumba cha pili ameshaibiwa. Ndio baada ya muda tulivyoona kimya tukatoka kuja kuangalia usalama, kwa sababu walivyokuja walikuja na vishindo, matusi na kusema kwamba piga bastola juu, hamna kutoka mtu nje. Kiukweli kwa raia wa aina yoyote, kwa vishindo walivyokuja navyo, sio rahisi kutoka nje kwenda kumtetea mwenzako, kwa sababu bastola anakuambia rabi nafsi yangu. Kwa hiyo baada ya kutoka nje tukaona watu ndo wanaishia, walobeba TV, walobeba simu, wakaendelea huko juu. Walipofika huko mbele ikabidi mama nyumba alikuwa kashaamka na watoto zake, wakaonyesha ushirikiano, tukaenda kituo cha polisi, tukatoa taarifa, wakasema nyinyi nendeni ili swali tutalishughulikia. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa serikali imetusaidia. Baada ya muda alikuja mwenyekiti na diwani, akawa anawasiliana na mkuu wa kituo. Baada ya muda naye mkuu wa kituo alikuja na maaskari wake, wakaonyesha ushirikiano. Wakaja na wengine tena wapelelezi na wengine tena, maana tulishindwa kuwauliza nyinyi kina nani kwa sababu wako kazini. Kwa hiyo walionyesha ushirikiano, na baada ya muda kama siku kadhaa tukasikia kwamba mhalifu amekamatwa. Amekamatwa Vingunguti. Baada ya siku kadhaa tena tukasikia yule mtu amefariki. Mimi bahati mbaya sikufanikiwa kwenda kwenye msiba wake, ila walioenda wamethibitisha kwamba Junior amekamatwa na amefariki na maiti yake imepatikanika, ameshazikwa. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya tukio hilo kusikia Junior ndo amekamatwa na ameshafariki, kidogo kuna amani hapa Buguruni Kisiwani. Hawana huruma, wanaweza kukuchukulia vitu na wakakuzuru. Au wanaweza kukuchukulia vitu pia wakakuumiza, wakakukatakata mapanga aliyakuwa ushawapa. Kwa hiyo hawana jema. Kwa hiyo tunashukuru Jeshi la Polisi limefanya kazi yake, na tunamshukuru pia mama kwa ushirikiano wake, pia mwenyekiti wetu wa mtaa na diwani wetu. Ushirikiano umeonyeshwa na kuna tofauti ya hapo na sasa hivi tunaiona.
Nadhani maanga ya Panya Road hakuna asiyejua, ametukuta sisi wenyewe tunasimama hapa mbele. Wale watu wakiingia hatari. Watoto wadogo miaka 15, 16, 17 na kuendelea. Wanapoingia 10 nje 10 ndani, wote watatoka. Simu na wakabidhi. TV unaitoa mwenyewe ilipo. Wale watoto nusu. Kama kweli wamekufa na mnathibitisha serikali wale watu wamekufa, pongezi kwenu. Pongezi kwenu Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu, Jeshi la Polisi. Kama kweli wale watoto wamekufa, haki lillahi nimesimama pembeni. Pongezi kwenu. Tena nasema pongezi kwa sababu wale watoto si Panya Road, ni wauaji. Wale watoto ni wauaji. Hata kama mwanao yuko ndani, mtoe. Yoyote alimkimbiza mwanae, akamtoe alipo. Na kama nikijua mimi katika mahali, wallahi naungana na serikali namtaja, kufa mbele kwa mbele. Wale sio watoto jamani. Na yoyote kama anajua mtoto yoyote wa Buguruni Panya Road amtaje. Mimi nimejitoa mwanga polisi Buguruni, hakuna askari ana namba yangu. Mtakayemfuma dirishani kwa mtu namtaja. Mtakayemwona mtoto wa mtu anauza bangi mtaani namtaja. Sifichi, siteti. Katika hili tushirikiane. Leo inauma, watoto wamezidi kutuharifu. Tunaomba tushirikiane katika hili. So mwenyekiti ongea, baadaye tunatetana, tutaki unafiki. Baadaye mwenyekiti ongea, baadaye yule ndio kabisa mwanangu kafa, alituma kaibe. Alituma kaibe. Sasa ndugu zangu, katika hili mwenyekiti mbele si nyuma. Anaingia mtoto wangu kapita si chanika si wapi tumtaje. Biashara kuweka sehemu mbele, anamjua mtaji, hatutaki unafiki. Kama Panya Road alingaa alikuwa 20 na sisi wananchi tuwe 100. Tupambane tuwapate.
Nashukuru sasa tulivyosikia kwenye maredio na wao sasa wakafuatilia watu wao.
Wafuatilia maana sasa waweza kushaniwa dirisha lao ile pale, wameshaniwa mnyavu pale mdirisha pale. Tukasema jamani, vipi hawa? Sungusungu wanakuja kuchukua hela sungusungu bado. Tukasema sungusungu sisi hatutoi nini? Hela sungusungu hatutoi. Hela nataka tutatoa, lakini hela sungusungu hatutoi. Mbona vibaka wengi sana? Mpaka tunashukuru jeshi la polisi wamefuatilia, mapolisi wamefuatilia, tunasikia kwenye maredio, tukasema tunashukuru afadhali. Maana kitendo chofanya cha unyama mtaa huu wa Buguruni. Mwaka huu yani wametufanyia unyama. Yaani ukiangalia vijana wadogo kabisa, wadogo kabisa. Anavyomcharanga mwenzao vile. Shukuru jeshi la polisi lilifuatilia vizuri tu hivyo hivyo. Mpaka akaja mjumbe hapa akasema sasa basi tafanya sungusungu. Je, sungusungu kama ya wazazi wenu zamani vile tunaamshana, leo zamu yako wewe, leo zamu yako wewe, zamu yako wewe, sungusungu hii ya watu wawili watatu, si mnakataa nyinyi? Basi sungusungu kama ya wazee wa zamani. Tukasema basi mkifanya hivyo afadhali, lakini sungusungu hii si watu wa juu tunatoa hela, afu matukio ya kuumizana kama haya yanatokea, sisi hatutaki. Yaani mtaa wetu sasa hivi Buguruni unatisha, unatisha. Buguruni Kisiwani unatisha, unatisha. Wamecharanga nyumba hii hapa, dada watu wamemcharanga naye hapa. Ndio wamekuja na kwetu nako hapa ndio wamemcharanga mtu mipanga yao hiyo. Yaani kitendo cha kinyama sana.
Poza Saidi, nimevamiwa mida saa 11 kasoro. Wamenivamia mimi na mwanangu, wametokea mapanga, wamechukua TV, simu mbili, mapochi na hela. Wamechukua 35,000. Yani walikuwa yani kama watu fulani hivyo walikuwa wanapiga kelele nje. Mimi nipo ndani na mwanangu, mwanangu analia. Itabidi nitaka tutoke, ila mlango wamevunja mlango, maana kuna milango mitatu, wa kwanza wakavunja mkubwa. Walipovunja ule wa kwanza, wakavunja na wa kwangu. Kuvunja wa kwangu akaingia mule, akasema simu zipo wapi? Muda wote chukua TV. Nikamwambia simu hizi hapa, nikawapa. Wakachukua na pochi, wakachukua kwenye pochi moja kuna 35,000. Walipotoka hapo wakaingia chumba kingine kwa jirani zangu. Wakatoka wakamshambulia, wakampiga mapanga, wakachukua simu mbili na TV, wakaingia kwingine. Wakachukua 30,000.
Sisi wakazi wa mtaa wa Buguruni Kisiwani, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, mtaa wetu ni miongoni mwa waathirika wakubwa wa matukio ya Panya Road. Ndani ya mtaa wetu pekee kuna kaya zaidi ya 40 zilizoibiwa mali na wengine wamejeruhiwa, na kuna mmoja wetu pia ndani ya mtaa wetu tulishuhudia mwenzetu ambaye ni mwalimu wetu aliyekuwa anafundisha shule ya msingi Hekima aliuawa kwa kushambuliwa na Panya Road. Tunajua kuwa jitihada mbalimbali zinafanywa na jeshi la polisi kwenye kuwakabili Panya Road. Tunatumia nafasi hii kulipongeza sana jeshi la polisi kupitia mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura. Hata hivyo, tunajua licha ya jitihada hizi za jeshi la polisi, tunatambua kuna watu wanafanya mikakati ya kulikatisha tamaa jeshi la polisi kwenye hizi hatua zake inazozichukua ya kuwakabili Panya Road. Kama wananchi wa Buguruni Kisiwani, tunaliomba lisikatishwe tamaa, kwa kuwa wengi wanaobeza hili zoezi kwa sababu wao si wahanga wa Panya Road. Mwisho, tunaendelea kuliomba jeshi la polisi kupitia IGP Wambura kuendeleza operesheni za kupambana na wahalifu nchini, wawe Panya Road au wengine wote wanaofanya matukio ya aina ya Panya Road na ujambazi. Kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Buguruni Kisiwani, mimi ni afisa mtendaji mtaa wa Kisiwani.
Okay, naitwa Jumanne Mohamed Mkanga, ni mkazi wa Buguruni Kisiwani. Nakumbuka mnamo tarehe kama sio 7 au 8, vijana ambao waliokuwa na mapanga, sime na vitu vyenye ncha kali walivamia nyumbani kwangu na kujeruhi baadhi ya wapangaji wangu. Ilikuwa majira kama ya asubuhi, kama majira ya saa 11 asubuhi, nikiwa nimelala ndani, nikawa nasikia kelele za mapanga, visu vinakwanguliwa kwanguliwa ukutani, na huku kelele zikisema kwa piga huyo mwizi, ua, toa ua, si nini. Mara nikasikia milango ya nyumbani kwangu inavunjwa. Bahati mbaya sikufanikiwa kutoka kwa sababu walikuwa na silaha nyingi na wao walikuwa wako wengi. Walifanikiwa kuingia ndani, kuvunja milango, kuvunja mlango wa kwanza, wakavunja mlango wa pili kule. Huu mlango wa kwanza kulikuwa na dada, Akafanikiwa kumpiga panga na kumchukulia simu. Ule mlango wa pili kule kulikuwa na dada na watoto wake, wakavunja, lakini hawakufanikiwa kuingia ndani kwa sababu tena ilikuwa majira ya muda, naona walikuwa katika mazingira wakataka kuondoka. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Baada ya kufikia tukio hilo, akamchukulia yule majeruhi, akampeleka kituo cha polisi Buguruni, akatoa maelezo, akapelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Baada ya muda akaja viongozi wa polisi kutoka Buguruni na viongozi wetu mtaa, nikawapa maelezo, wakaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyotokea baada ya kuvamiwa na vijana hao wanasemekana Panya Road.
Baada ya hatua zilizochukuliwa na polisi, na una taarifa gani kuhusu baadhi ya vijana ambao walikuja
Wali?
baada ya polisi kuchukua hatua?
Ndio.
Una taarifa gani na hali ipoje hivi sasa?
Kwa baada ya kutoa maelezo polisi kama polisi wao ndio watendaji wakuu wa masuala haya, na kuna taarifa zilikuwa zinazagaazagaa kwamba kuna baadhi ya vijana wamekamatwa na kuna baadhi ya vijana wengine inasemekana wameuliwa katika matukio kama hayo, na inasemekana ndo katika hao vijana ambao inasemekana kwamba ndo walikuwa Panya Road. Kwa hali ya amani kidogo na imani toka serikali imechukua hatua yake, nahisi kidogo kama kuna unafuu nafuu fulani ile kutishana tishana kumepungua na usalama unaonekana, kwa sababu ina jeshi la polisi likisaidiana na vijana ambao wako katika doria ya kulinda, ina maana sungusungu wanapita pita mara nyingi mara nyingi.
Una nini cha kuambia wanaobeza hatua zinazochukuliwa na jeshi la polisi na serikali kwa ujumla?
Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake, na inapotokea swala kama hili kwa yule ambaye hakutokewa hakufikiwa na majanga, yeye anaweza kusema serikali, lakini kwa jinsi walivyochukua hatua, kwa kweli binafsi mimi na support. Sasa kwa wale ambao wanabeza, unajua bwana, binadamu sisi kila mtu ameamua katika mtazamo wake na huwezi kujua nini kinachomfanya yeye abeze, lakini kwa sisi ambao tulipata janga na hatua ambayo inachukuliwa na serikali, tuko pamoja nao.
Neno moja kwa jeshi la polisi.
Neno moja kwa jeshi la polisi, kwanza cha msingi, jeshi la polisi ni usalama wa raia. Ni usalama wa raia, wao ndio walinzi wa kila jambo. Mimi ninachopendekeza kwangu na wazo langu, watie mkazo, watie nguvu kwenye masuala kama haya, kwa sababu vijana wetu wako wengi na vijana wanazagazagaa. Wao kama jeshi la polisi inabidi wape masomo maalum yatolewe kwa vijana ambao hawana kazi, kwa sababu unaweza kumuona kijana anazagaa ukajua labda mwizi ama sio mwizi, lakini unapokuwa naye karibu, unapompa maelekezo, unapompa somo, nini aishi, nini akae katika mazingira ya nani, basi imani itapatikana, amani na imani itapatikana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.